Jina?
Naitwa Gaudens Komba. Naishi Dodoma jiji.
Ndio.
Yeah.
Unafanya kazi gani au unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na mambo ya ufundi, ufundi nguo na viatu. Yeah.
Kazi hii upo nayo kwa muda wa miaka mingapi?
Ni miaka mingi sana, kama miaka 15, 16 hivi.
Tatizo hili la ufundi kulingana na uoni hafifu ulionao unaimudu?
Kiwastani nikipata kivuli sehemu sahihi ya kivuli na imudu vizuri sana.
Sasa.
Sawa kabisa.
Tumekuona uko hapa halmashauri. Nini haswa lengo la kuja hapa?
Lengo la kuja hapa ni kutaka mkopo niweze kuongeza zana za kufanyia kazi. Mashine, maana mashine nilionayo ni loko sana na ni moja, inahitaji mashine nipate kama mbili hivi au tatu. Yeah.
Labda umeshawahi kuja kufuatilia mkopo au ndio mara yako ya kwanza?
Hii ni mara ya kwanza kufuatilia peke yangu, lakini mara ya kwanza tulikuja na kikundi na wenzangu. Kipindi wamesema lazima muwe watano ndipo mje muombe mkopo. Ile ule mkopo ulikuwa na masharti ambayo inabidi mfanyie kitu mlichoomba na haukwenda vizuri sana, kwa hiyo haukuninufaisha. Malengo yangu mimi niliyokuwa nimepanga ni mengine na mkopo tulioenda kuombea ni kitu kingine. Na mwisho wa siku ukahoziwa na baadhi ya wenzangu.
Aha. Baada ya kuona sasa huo mkopo mliopata kutokana na hicho kikundi kuona kwamba mambo hayaendi sawa, hatua zipi ulizichukua au mlizichukua kama kikundi kuweza kuhakikisha kwamba mambo yenu yanakuwa vizuri?
Tukuweza kuchukua kikundi chochote, maanake hao ndio sisi wenye kikundi, baadhi wamechukua, basi nikaamua kuachana nao tu.
Una lengo gani baada ya kupata mkopo huu au umewaza kufanya nini?
Mlengo ni kuongeza kupata ofisi yenye vitu vinavyokamilika kwa kufanyia kazi. Ehe. Ndio lengo kubwa.
Okay, mpaka hivi sasa utaratibu labda ambao umepewa hapa uko vipi au ukoje?
Utaratibu uliopo hapa ni kwamba saizi wameruhusu mmoja mmoja unaweza kukopa. Mwanzo ilikuwa mpaka muwe kikundi, muandike katiba, muwe na kazi mnayoifanya ionekane, ndipo mkopo. Sasa saizi wameruhusu hata kama una wazo unaweza kukopa peke yako. Ila sasa shida inakuwa kama ambao ulikuwa kwenye kikundi unataka kuja kukopa mpaka kile kikundi kiwe kimeshamaliza mkopo wote. Ndio hili swala jingine linalokuwa zito.
Mpaka hivi sasa wewe ambapo umefuatilia umefikia hatua ipi?
Bado kabisa, hatua za mwanzo kabisa.
Ndio upo kwenye hatua za mwanzo. Kumekuwa kuna mwitikio mdogo kwa watu wenye ulemavu kuja kupata fursa hii ya mikopo. Wito wako?
Aha, wito sio kwamba fursa hii inakuwepo. Mwanzo masharti walioweka ya kuungana kikundi. Watu wenye ulemavu walikuwa wana uwezo tofauti. Kila mmoja anakuwa na wazo lake analofikiria, na mwingine alikuwa kabisa hana wazo, lakini sasa inabidi mshirikishe ili kujaza idadi. Hili ndio kilikuwa kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha pili kilikuwa mambo ya kuandika, kuchakata katiba nini. Hiyo kwa mlemavu ilionekana ni shida, kwa kuwa mwanzo sisi walemavu tulikuwa tuna kwenda shule, tulikuwa mara chache sana kupelekwa shule. Kwa hiyo mtu ukimwambia aanze kuandaa katiba nini, mizunguko anaiona ni mingi kuliko mafanikio yenyewe. Yeah.
Ushauri wako sasa
kwa sasa hivi, huu ushauri waliosema kwamba mmoja mmoja anaweza kukopa na kama ukiwa peke yako unaweza kukopa, ushauri wangu wajaribu kufuta yale madeni ya mwanzo. Mtu akija peke yake ana wazo zuri apewe mkopo. Badala ya kumdai kwamba mpaka kikundi chenu kimalize, hii inakuwa ni swala gumu tena, anazidi kulimbikizwa.
Ushauri wako sasa kwa watu wenye ulemavu ambao wamekuwa si wale ambao wanamuitikia kuja kuchukua mkopo halmashauri mbalimbali nchini?
Wajitokeze, wa plani nzuri, wajitokeze na wawe na malengo. Wakishachukua mkopo uwe na malengo, sio mkopo na kwenda kukaa nao chini.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.